7. Bwana akupe akili katika mambo yote. Akili inapatikana, maarifa yanapatikana kwenye mafundisho. Anaandika Suleiman katika Mithali sura ya 16 mstari wa 16, pokea mafundisho, pokea hekima kuliko dhahabu. Anaandika Suleiman katika Mithali sura ya 3 mstari wa 13, Mithali 3:13 anasema heri mtu yule apataye hekima, heri mtu yule apataye kufahamu. Biashara yake ina faida kuliko muuza fedha, ina thamani kuliko muuza dhahabu safi. Ishukuriwe serikali inayotuweka pamoja, izungumze na sisi, itie ufahamu. Hakuna umri mgumu kwenye maisha kama umri wa ujana. Ujana ni kama wazimu wakati mwingine. Kuambukiza HIV sio tatizo, kupiga show au hiyo kupiga nini sio tatizo, maana una mihemuko. Kuna aina 4 za mihemuko, kuna urafiki wa aina 6, kuna vipimo 10 vya uchumba, kuna maswali 39 ujanani. Unahitaji kupata ufahamu wa kimungu, upate maarifa, usonge mbele. Sisi tunatia maarifa ya elimu ya kushinda chemistry na biolojia, tunahitaji maarifa ya kimungu pia. Hata kama mwili wako unahemuka, tulia, kuna mambo ya kusubiri yanahitaji kanuni. Amen. Zipo kanuni za kusubiri, lakini mihemuko ni baraka. Ukiona huna mihemuko, ujue umeisha. Njoo tukuombee. Umekaa mgumu kama jiwe, umeisha. Macho ya wanaume 70% yanaangalia mademu. Wewe hata hapa watu wanaangalia, angalia demu, angalia demu. Bonge la toto, bonge la gutulia, mpendwa. Amen. Kila kitu na wakati wake na majira yake. Bwana amefanya kila kitu na wakati wake. Amen. Ngoja, hata watoto wangu wanakaa nao, nauliza vipi, una demu? Sasa sina. Wewe bwana, kweli una demu miaka 18 una demu? Mzee sina bwana. Nimpe maarifa atashindaje? Maana akiamka siku anasema mzee, mikuki ile tayari imesimama kwa ajili ya mapambano, mikuki inakataa kunyamaza mikuki. Naambia njoo nikwambie, nunua kibuta cha kuchezea rugby itatulia. Na sasa hivi nyewe mnatushawishi salamu zenu wao wao, nikitoka pale mkono mfukoni wao mpaka unipige wao wao, utaanza hamu hamu kidogo, hamu utatu na vinguo vyenu mnavyovaa zenu, tuko kwenye changamoto, mnavaa vinguo kama kwenye maonyesho, mnatushawishi wakati mwingine. Amen. Mtu umeteremshwa, umeumbwa piskali, alafu kiguo unachovaa. Wapendwa, kila nguo ina mahali pake. Amen. Huwezi ukavaa taulo ukafungia ndoa, tutulie. Hata mwendesha guta ana nguo yake, dereva guta havai suti, shati begani, honi ya kubusu. Ukiniona mchungaji nimevaa bukta la singlet, mtanikamata, mtaniweka Muhimbili. Ukimwona shehe kavaa bukta anaingia msikitini, hatari nyingine hiyo. Na hii ya mavazi yenu mnavyotembea wengine mmeteremshwa mavazi, unafikiri umevaa kisoksi, ukitembea mapacha wanagombana kaka. Sawa ndugu zangu, tujihifadhi. Hata hapa ukipita wa mapacha wanagombana, hata wanaangalia huko. 70% ya macho ya wanaume yanaangalia wanawake, 70% ya macho ya wanawake.